Kitabu cha Luka sura ya 8. Neno la Mungu linasema, ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale tenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Susana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Mkutano mkuu ulipokutanika na wale waliotoka kila mji wakimjia, alisema kwa mifano. Mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka kati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea, zikazaa moja kwa 100. Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kusikilia na asikie. Wanafunzi wake wakamuuliza, maana yake nini mfano huo? Akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione na wakisikia wasielewe. Na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu. Wale wa karibu na njia ndio wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kwa kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Na zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote. Na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia. Hakuna mtu ambaye akiisha washa taa huifunika kwa chombo au kuiweka mvunguni, bali huiweka juu ya kiango, ili waingiao wapate kuona nuru yake. Kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana na kutokea wazi. Jiangalieni basi jinsi msikiavyo, kwa kuwa mwenye kitu atapewa, na yule asiye na kitu atanyang'anywa hata kile ambacho anadhaniwa kuwa nacho. Wakamwendea mama yake na ndugu zake, wasiweze kumkaribia kwa sababu ya mkutano. Akaletewa habari akiambiwa, mama yako na ndugu zako wamesimama nje wakitaka kuonana nawe. Akawajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ndio hao walisikiao neno la Mungu na kulifanya. Ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga. Na walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka, akaukemea upepo na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa wakamaka, wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata anaamuru upepo na maji navyo vyamtii? Wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi inayoelekea Galilaya. Naye aliposhuka pwani, alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo. Hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani ila makaburini. Alipomwona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Nakusihi usinitese. Kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke mtu yule, maana amepagawa naye mara nyingi. Hata alilindwa kifungoni na kufungwa minyororo na pingu, akavikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu za yule pepo. Yesu akamuuliza, jina lako nani? Akasema, jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi wamemwingia. Wakamsihi asiwaamuru watoke kwenda shimoni. Basi hapo palikuwa na kundi la nguruwe wengi wakilisha mlimani. Wakamsihi awape ruhusa kuwaingia wale, akawapa ruhusa. Pepo wakamtoka mtu yule, wakawaingia nguruwe, Nalo kundi liliteremka gengeni kwa kasi, wakaingia ziwani wakafa maji. Wachungaji walipoona lililotokea, walikimbia wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka kwenda kuliona lililotokea. Wakamwendea Yesu, wakamwona mtu yule aliyetokwa na pepo ameketi miguuni pa Yesu, amevaa nguo, ana akili zake. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza jinsi alivyoponywa yule aliyepagawa na pepo. Na jamii ya watu wa nchi ya Wagerasi iliyo kando kando walimuomba aondoke kwao, kwa kuwa walishikwa na hofu nyingi. Basi akapanda chomboni akarudi. Na mtu yule aliyetokwa na pepo alimuomba ruhusa afuatane naye, lakini yeye alimwaga akisema, rudi nyumbani kwako ukahubiri yalivyo makuu Mungu aliyokutendea. Akaenda zake akihubiri katika mji wote yalivyo makuu mambo aliyotendewa na Yesu. Basi Yesu aliporudi, mkutano ulimkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimngojea wote. Na tazama, mtu mmoja akaja jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi. Akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee, umri wake umepata miaka 12. Na alipokuwa akienda, makutano walimsonga. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote, alikwenda nyuma yake, akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake. Akamweleza mbele ya watu wote sababu yake kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Lakini Yesu aliposikia hayo, alimjibu, usiwe na hofu, amini tu, naye ataponywa. Alipofika nyumbani, hakuacha mtu kuingia pamoja naye ila Petro na Yohana na Yakobo na babaye yule mtoto na mamaye. Na watu wote walikuwa wakilia na kumwombolezea. Akasema, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu. Wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa. Akamshika mkono, akapaza sauti akisema, kijana, inuka. Roho yake ikamrejea, naye mara hiyo akasimama. Akaamuru apewe chakula. Wazazi wake wakastaajabu sana, lakini akawakataza wasimwambie mtu lililotukia. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Luka sura ya 8 tunaenda kufanya maombi ya kupata amani. Katika maisha hakuna kitu chenye thamani kubwa kama amani. Unaweza kuwa na fedha, lakini ukikosa amani, fedha haina faida. Unaweza kuwa na utajiri, lakini ukikosa amani, utajiri hauna faida. Hata ukiwa na wingi wa vyakula, kama huna amani, chakula hakina faida. Unaweza kutimiza malengo yako ya kimaisha, lakini kama hayakupi amani, hayana faida. Unaweza kutimiza mipango yako kimaisha, lakini kama haikupi amani, haina faida. Unaweza kuwa na marafiki wengi sana, lakini kama hawakupi amani, hawana faida. Kimsingi, hakuna mtu anayeweza kuishi bila amani. Au niseme hivi, mwanadamu hakuumbiwa kuishi bila amani. Ukikosa amani, utapata msongo wa mawazo. Ukikosa amani, utapoteza tumaini. Ukikosa amani, huwezi kupata usingizi. Ukikosa amani, utaishi maisha ya huzuni. Ukikosa amani, utakata tamaa ya maisha. Ukikosa amani, utapoteza hamu ya kuishi muda mrefu. Maisha ya kukosa amani ni maisha ambayo mwanadamu hakuumbiwa kuyaishi. Na ndio maana ili tuweze kupata msaada, ilibidi Yesu aje duniani kutuokoa. Na Yesu anafahamika kama mfalme wa amani. Na ndio maana ukisoma kwenye maandiko kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 27, Yesu anasema, amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo.
msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na woga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kufuatana na maandiko, amani haipatikani kwa wanadamu. Amani haipatikani kwenye vitu. Amani haipatikani kwenye mazingira. Lakini amani inapatikana kwa mfalme wa amani ambaye ni Yesu Kristo. Kwa maneno mengine, kama unatafuta amani, sehemu pekee ya kuipata ni kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunaenda kufanya maombi ya kupata amani. Na maombi haya yanalenga kutusaidia kuwa na amani katikati ya matatizo. Tunaenda kuomba ili Mungu atusaidie kuwa na amani katikati ya changamoto. Matatizo yanapoinuka, yanaondoa amani na kukaribisha hofu. Mateso yanapoinuka, yanaondoa amani ya moyo. Dhiki zinapoinuka, zinaondoa amani ya moyo. Sasa unisikilize, itakusaidia. Kwa mujibu wa neno la Mungu, hatutakiwi kupoteza amani kwa sababu ya matatizo. Hatutakiwi kupoteza amani kwa sababu ya changamoto. Hatutakiwi kupoteza amani kwa sababu ya dhiki na mateso. Badala yake, tunatakiwa kuwa na amani nyakati zote. Hata kama tunapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, tunatakiwa kuwa na amani. Bwana asifiwe. Sasa nataka tuangalie safari ya Yesu na wanafunzi wakielekea pwani ya nchi ya Wagerasi. Unaipata hii kwenye kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 22 mpaka wa 24. Neno la Mungu linasema, ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga. Nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka, akaukemea upepo na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari. Bwana Yesu asifiwe. Wakati safari imeanza, maandiko yanatuambia Yesu alilala usingizi. Sasa hali ya hewa ilibadilika ghafla, na upepo na mawimbi vikapiga ile boti waliokuwa wamepanda. Na hali ilikuwa mbaya sana kwa sababu maji yalianza kuingia ndani ya boti na kulikuwa na tishio kwamba boti itazama. Sasa wakati hayo yote yanatokea, Yesu alikuwa amelala usingizi. Wakati maji yanaingia kwenye boti, Yesu alikuwa amelala usingizi. Wakati wanafunzi wanapiga makelele ya kuomba msaada, Yesu alikuwa amelala usingizi. Kwa hiyo ikabidi wamwamshe, na ukisoma kwenye maandiko utagundua hawakumwamsha mara moja, walimwamsha mara mbili, ambayo inamaanisha ya kwamba Yesu alikuwa amelala usingizi mzito. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba Yesu aliwezaje kulala usingizi wakati wa hatari? Aliwezaje kulala usingizi wakati wa matatizo? Unisikilize, itakusaidia. Kilichomfanya aweze kulala usingizi ni kwa sababu alikuwa na amani. Amani itakufanya ulale usingizi. Ukikosa amani huwezi kupata usingizi. Ukikosa amani huwezi kuwa na utulivu. Na jambo ninalotaka ulipate hapa ni kwamba amani itakupa utulivu hata kama unapitia mahali pagumu. Amani itakupa utulivu hata kama unapita kwenye changamoto. Amani itakupa furaha hata kama unapita kwenye dhiki. Na inakuwa hivyo kwa sababu Yesu kama mfalme wa amani anayo nguvu kuliko mazingira yanayokuzunguka. Anayo nguvu kuliko mazingira yanayokutesa. Yesu kama mfalme wa amani anazo nguvu kuliko changamoto unayopitia. Kwa hiyo unapompa Yesu nafasi kwenye tatizo lako, kitu anachofanya ni kwamba anakupa amani ya moyo na wakati huo huo anatatua tatizo lako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ufanye kitu gani unapokosa amani? Ukiona huna amani, mwite Yesu akusaidie kwenye jambo linalokukosesha amani. Lakini pia amini ya kwamba Yesu anazo nguvu za kukusaidia kwenye tatizo linalokusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ufunike macho yako, alafu anza kutafakari. Ni jambo gani linakufanya ukose amani kwenye maisha yako? Ni kitu gani kinaondoa amani kwenye moyo wako? Inawezekana umekosa amani kwenye kazi unayofanya. Inawezekana umekosa amani kwenye ndoa yako. Inawezekana umekosa amani kwenye maisha yako. Unaishi ndiyo, lakini huna raha. Unaishi ndio, lakini huna amani. Una kila kitu unachokihitaji kwenye maisha, lakini amani huna. Nataka uombe pamoja na mimi ili Yesu ambaye ni mfalme wa amani akupe amani yake. Kwa hiyo kama upo tayari na unahitaji Yesu akusaidie, akupe amani yake, omba pamoja na mimi maombi haya, na uombe kwa kumaanisha. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa damu ya Yesu inayonena mema. Nasimama kama kuhani katika ulimwengu wa roho, nikiwa nimebeba damu ya Yesu. Nanyunyiza damu ya Yesu juu ya nafsi yangu. Nanyunyiza damu ya Yesu juu ya mwili wangu. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye maisha yangu. Nanyunyiza damu ya Yesu juu ya njia zangu zote. Ninaomba toba na rehema. Ninaomba toba na rehema kwa dhambi na makosa niliyofanya mbele zako. Ninaomba toba na rehema kwa maovu niliyotenda katika maisha yangu. Ninatubu kwako, ninaomba unisamehe. Ninatubu kwako, ninaomba unirehemu. Ninaomba toba kwa makosa niliyofanya kwa mawazo yangu. Natubu kwa mawazo mabaya yaliyochafua nafsi yangu. Natubu kwa maneno mabaya yaliyoifunga nafsi yangu. Natubu kwa matendo yangu yaliyonitenga na uso wako. Ninaomba toba na rehema. Ninaomba toba na rehema. Ninaomba unisamehe Bwana. Ninaomba unirehemu Bwana. Damu ya Yesu ya kunyunyiza inene mema kwa ajili yangu. Damu ya Yesu ya kunyunyiza inifutie makosa yangu yote. Damu ya Yesu ya kunyunyiza inifutie dhambi na maovu yangu yote. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Natangaza msamaha kwa wote walionikosea. Natangaza msamaha kwa wote niliowabeba moyoni mwangu. Natangaza msamaha kwa wote walioniumiza. Na wasamehe kwa matendo yao. Na wasamehe kwa makosa yao. Na wasamehe na kuwaachilia. Na wasamehe na kuwaachilia. Na wafungua na kuwatoa kwenye gereza la moyo wangu. Na wasamehe na kuwaachilia. Na wasamehe, na wasamehe, na wasamehe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu Baba, katika jina la Yesu, najiunganisha na madhabahu yako kwa damu ya Yesu. Nasimamia agano la damu ya Yesu katika maisha yangu. Nasimamia msamaha uliotolewa msalabani kwa ajili yangu. Asante kwa kunisamehe na kunisafisha. Asante kwa kunisamehe na kunipa kibali na neema mbele zako. Nami nasimama kwa ujasiri katika madhabahu yako, kwa sababu wewe Bwana ni ngome yangu na ushindi wangu. Wewe Bwana ni msaada wangu na ukombozi wangu. Kwa jina la Yesu lipitalo majina yote. Kwa jina la Yesu lipitalo majina yote. Ninaenda kinyume na roho za hofu na mashaka zinazofuatilia maisha yangu. Naenda kinyume na hofu za mauti zinazowinda maisha yangu. Maana neno la Mungu linasema hatukupewa roho ya woga. Nasimama kwa ujasiri katika ulimwengu wa roho. Nashinda roho ya hofu kwenye maisha yangu. Nashinda roho za mashaka kwenye maisha yangu. Hazina mamlaka ya kutawala nafsi yangu. Hazina mamlaka ya kuendesha maisha yangu. Nazikataa kwa damu ya Yesu. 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 Nafunga milango ya kiroho inayopitisha hofu kwenye maisha yangu. Naifunga kwa damu ya Yesu. Naifunga kwa damu ya Yesu. Najitenga na hofu ya kurithi inayotoka kwenye ukoo wangu. Najitenga na hofu ya kurithi inayotoka kwenye familia yangu.
Najitenga kwa damu ya Yesu. Najitenga kwa damu ya Yesu. Najitenga kwa damu ya Yesu. Nakataa kuwa mtumwa wa hofu kwenye maisha yangu. Nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Sitaogopa, maana Bwana ndiye anisaidiaye. Kwa damu ya Yesu iliyomwagika, nashinda vita ya kiroho inayoharibu maisha yangu. Nafunga mawakala wa uharibifu wanaonipiga vita katika ulimwengu wa roho. Nawafunga na kuwadhoofisha kwa jina la Yesu. Nawafunga na kuwadhoofisha kwa jina la Yesu. Nawashinda na kuharibu mipango yao. Nawasambaratisha kwa moto wa Mungu ulao. Nawasambaratisha kwa moto wa Mungu ulao. Katika jina la Yesu. Mawakala wa uharibifu na mauti, nawadhoofisha na kuwashinda kwa damu ya Yesu. Nawadhoofisha na kuwashinda kwa damu ya Yesu. Nateketeza wavu mlionitegea kwa siri. Na uteketeza kwa moto wa Mungu ulao. Na uteketeza kwa moto wa Mungu ulao. Hamna mamlaka kwenye maisha yangu. Hamna mamlaka kwenye maisha yangu. Toka, achia maisha yangu. Toka, achia maisha yangu. Toka, achia maisha yangu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Nashusha mvua ya moto wa Mungu ulao. Ishuke juu ya ngome za mashetani wanaowinda nafsi yangu. Wapigwe na kuteketea. Wapigwe na kuteketea. Wapigwe na kuteketea. Wapigwe na kuteketea kwa moto wa Mungu ulao. Kwa moto wa Mungu ulao. Wapigwe na kuteketea. Wapigwe na kuteketea kwa moto wa Mungu ulao. Kwa moto wa Mungu ulao. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Najitoa kwenye njia ya uharibifu katika ulimwengu wa roho. Najitoa kwenye mitego ya uharibifu katika ulimwengu wa roho. Maana neno la Mungu linasema hakuna silaha itakayofanikiwa juu yangu. Navunja kila uharibifu ulioandaliwa kuniangusha. Navunja kila uharibifu ulioandaliwa kuniangamiza. Na uvunja na kuuteketeza kwa moto wa Mungu ulao. Na uvunja na kuuteketeza kwa moto wa Mungu ulao. Na uvunja na kuuteketeza kwa moto wa Mungu ulao. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nakataa roho ya tabu na huzuni. Nakataa roho ya tabu na huzuni. Naikataa kwa jina la Yesu. Naikataa kwa jina la Yesu. Naikataa kwa jina la Yesu. Nafuta agano la huzuni kwenye maisha yangu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Roho ya tabu na huzuni, toka, achia nafsi yangu. Toka, achia nafsi yangu. Toka, achia nafsi yangu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka, achia. Toka, achia. Toka, achia. Toka, achia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Navua taji ya majivu kwenye maisha yangu. Navua taji ya maombolezo kwenye maisha yangu. Navua taji ya uzito kwenye maisha yangu. Navua taji ya mateso kwenye maisha yangu. Naivua iniachie. Naivua iniachie. Naivua iniachie. Naivua iniachie. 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 Iniachie kwa jina la Yesu. Iniachie kwa jina la Yesu. Iniachie kwa jina la Yesu. Kila taji ya majivu inayotawala maisha yangu iteketee kwa moto wa Mungu ulao. Iteketee kwa moto wa Mungu ulao. Iteketee kwa moto wa Mungu ulao. Iteketee.
Iteketee, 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 iteketee kwa moto wa Mungu ulao. Kila taji ya maombolezo inayotawala maisha yangu iteketee kwa moto wa Mungu ulao. Iteketee kwa moto wa Mungu ulao. Iteketee kwa moto wa Mungu ulao. Iteketee, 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 iteketee kwa moto wa Mungu ulao. Kila taji ya uzito inayotawala maisha yangu iteketee kwa moto wa Mungu ulao. Iteketee kwa moto wa Mungu ulao. Iteketee kwa moto wa Mungu ulao. Kwa moto wa Mungu ulao. Kwa moto wa Mungu ulao. Kila taji ya mateso inayotawala maisha yangu iteketee kwa moto wa Mungu ulao. Iteketee kwa moto wa Mungu ulao. Iteketee, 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 iteketee kwa moto wa Mungu ulao. Iteketee kwa moto wa Mungu ulao. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, najiunganisha na amani yako. Ee Bwana Yesu, acha amani yako itawale maisha yangu. Acha amani yako itawale nafsi yangu. Acha amani yako itawale kwenye moyo wangu. Ninaomba uniongoze miguu yangu kwenye njia ya amani. Amani ya Kristo ingia ndani yangu. Ingia ndani yangu. Ingia ndani yangu. Amani ya Kristo ingia ndani yangu. Ingia ndani yangu. Ingia ndani yangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Haya, anza kujitamkia amani katika maisha yako. Kama ulikuwa huna amani kwenye maisha, tamka amani, tamka amani, tamka amani. Mwambie Mungu, natamka amani kwenye maisha yangu kuanzia leo. Natamka amani kwenye familia yangu kuanzia leo. Natamka amani kwenye ndoa yangu kuanzia leo. Mahali popote palipokuwa na huzuni, natamka amani Bwana Yesu. Natamka amani Bwana Yesu. Amani yako ingie, amani yako ingie, amani yako ingie. Endelea kutamka amani, endelea kutamka amani. Mandere bokori ya shatara bakori masika. Rapa koroboshindiri ya satara bakori mandira. Amani ya Kristo inayopita akili zote na fahamu zote iingie ndani ya moyo wako sasa. Iingie ndani ya moyo wako sasa. Iingie ndani ya moyo wako sasa. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo huzuni iliyokuwa inakutesa ninaifuta kwa damu ya Yesu. Ninaifuta kwa damu ya Yesu. Naachilia amani ya Kristo iingie ndani ya moyo wako. Amani ya Kristo iingie ndani ya moyo wako. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Huo msongo wa mawazo uliokuwa unakutesa ukuachie sasa, ukuachie sasa, ukuachie sasa, ukuachie sasa. Na kutamkia amani, na kutamkia amani. Amani ya Kristo, amani ya Kristo iingie na kuujaza moyo wako. Amani ya Kristo iingie na kutawala mawazo yako katika jina la Yesu. Fikra zako zitawaliwe na amani ya Kristo. Fikra zako ziongozwe na amani ya Kristo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kukata tamaa iliyokuingia kwenye maisha yako ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie sasa. Na kutangazia amani, na kutangazia amani, na kutangazia amani. Amani ya Kristo ipitayo akili zote iingie ndani yako sasa, iingie ndani yako sasa. Amani ya Kristo iingie ndani yako na tumaini jipya. Amani ya Kristo iingie ndani yako na furaha kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Amani ya Kristo iingie ndani ya familia yako. Amani ya Kristo iingie kwenye kazi zako. Amani ya Kristo iingie kwenye nyumba yako. Amani ya Kristo iingie kwenye ndoa yako. Magomvi yaondoke. Amani ya Kristo itawale. Amani ya Kristo itawale. Amani ya Kristo itawale. Mandere bokori ya shatara bakori masika.
Rika terebo shanda rabakori ya sata rabakori mandira. Endelea kutamka amani, endelea kutamka amani, tamka amani, endelea, endelea, endelea. Amani ya Kristo ipite kwenye uzao wa tumbo lako. Amani ya Kristo iingie kwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Huo moyo uliovunjika upokee uzima sasa, upokee uzima sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Amani ya Kristo iingie, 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 iingie kwenye huo moyo, iingie kwenye huo moyo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ulikata tamaa ya kusonga mbele, ulikata tamaa ya kupiga hatua, na kutamkia amani ya Kristo, amani ya Kristo, amani ya Kristo, amani ya Kristo, amani ya Kristo iingie ndani yako sasa, iingie ndani yako sasa, iingie ndani yako sasa. Uanze kupiga hatua ulizokuwa unashindwa kupiga. Amani ya Kristo iingie kwenye maisha yako, ufike mahali ulipokata tamaa kufika, ufike kwa amani ya Kristo, ufike kwa amani ya Kristo, ufike kwa amani ya Kristo. Mandere bokori ya shatara bakori masita rikatere bokokori ya shandara bakori ya sata. Amani ya Kristo ifute machozi kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Umekuwa ukipita kwenye vipindi vya machozi, umekuwa ukipita kwenye vipindi vya mateso, umekuwa ukipita kwenye vipindi na nyakati ngumu. Ninatamka amani ya Kristo kwa ajili yako, ninatamka amani ya Kristo kwa ajili yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea amani ya Kristo, pokea amani ya Kristo, pokea amani ya Kristo, pokea amani ya Kristo. Huo uchungu katika moyo ukuachie haraka, ukuachie haraka, ukuachie haraka. Kila aina ya uzito ulioingia kwenye moyo wako na kukuondolea amani, huo uzito ukuachie haraka, ukuachie haraka, ukuachie haraka kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika, kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika. Natamka amani kwa ajili yako, natamka amani kwa ajili yako. Amani ya Kristo ipitayo akili zote na fahamu zote iingie ndani ya moyo wako sasa, iingie ndani ya moyo wako sasa kwa jina la Yesu Kristo. Amani ya Kristo iingie na furaha, iingie na tumaini kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Amani ya Kristo iingie ndani yako. Pokea amani ya Kristo kwa jina la Yesu. Pokea amani ya Kristo kwa jina la Yesu. Pokea amani ya Kristo kwenye ndoa yako. Mandere bokori ya shatara bakori masika. Roho Mtakatifu aachilie nguvu zake, aachilie uweza wake kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo. Amani, amani itawale, amani itawale, amani itawale, chuki ziondoke, amani itawale. Mandere bokori ya shatara bakori masika. Pokea kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Pokea kwa jina la Yesu, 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 pokea kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya maombi haya, napenda kukupa hongera kwa ushindi. Mungu akubariki sana na hongera kwa kusoma kitabu cha Luka sura ya 8 yote. Kesho tutasoma kitabu cha Luka sura ya 9. Kwa hiyo usisahau kuandaa Biblia yako na ujiandae kwa maombi pia. Lakini kabla sijamaliza kipindi cha leo, nataka nikupe nafasi ya kuokoka, yaani kumpa Yesu nafasi aingie ndani yako na afanike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapookoka, unapata uhakika wa kuishi maisha ya ushindi ukiwa hapa duniani. Lakini pia unapookoka, jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kwa hiyo hata kama ukifa leo, unaenda mbinguni. Lakini pia tunaishi kwenye siku za mwisho, na Yesu yupo karibu kurudi kulichukua kanisa lake. Kwa hiyo unapookoka, Yesu anapokuja kulichukua kanisa, mimi na wewe na wote tuliookoka tutaungana pamoja kumlaki Bwana Yesu pale mawinguni. Kwa hiyo wokovu ni mzuri sana na una manufaa makubwa kwa maisha yako ya sasa na baadaye. Kwa hiyo kama upo tayari na unamhitaji huyu Yesu, fuatisha maombi haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokutendea. Ninatubu Bwana, ninaomba unisamehe. Ninaomba damu ya Yesu initakase katika nafsi yangu, katika roho yangu, katika mwili wangu na maisha yangu yote. Ee Bwana Yesu, ninafungua moyo wangu na kukaribisha uingie ndani yangu.
Kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Asante kwa kunisamehe na asante kwa kuniokoa. Ninaomba unisaidie nisirudi nyuma. Ninaomba unitie nguvu niweze kudumu ndani ya wokovu. Katika jina la Yesu. Amen. Kama umefanya sala hii, napenda kukupa hongera kwa kuokoka. Mungu akubariki sana na kukulinda siku zote. Tuonane tena siku ya kesho. Mshirikishe na mtu mwingine unayempenda, ambaye unajua anaweza akasaidika na usomaji huu wa Biblia pamoja na maombi. Na kama umebarikiwa na unasikia Roho Mtakatifu anakuongoza ndani ya moyo wako kuniunga mkono kulipia gharama za urushaji wa vipindi hivi, napenda kukupa nafasi ya kufanya hivyo. Unaweza kutuma sadaka yako kupitia namba za simu zinazoonekana kwenye video. Sadaka yako inapotufikia inatusaidia sana kulipia gharama za urushaji wa vipindi hivi kila siku, lakini pia inatusaidia kufanya kazi ya Mungu kwa wepesi. Mungu akubariki sana na akutane na mahitaji yako kwa utukufu wa jina lake. Damu ya Yesu ikufunike na kukulinda. Amen.